Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, kiukweli nimehamasika na hii jumuiya ya watu ambayo imeitikia mchezo huu wa ngware, na ninaamini kwamba mchezo huu unapendwa kweli kweli. Ni imani yangu kwamba leo tutaona mchezo mzuri, na kwa kweli nami niungane na wenzangu, majaji mfanye kazi ya uadilifu ili tumpate mshindi kwa maana ya mshindi wa kweli. Kwa hiyo zawadi mpate mtu ambaye ni sahihi, tusipendelee upande wowote. Na niseme tu kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira. Ni mategemeo yangu kwamba baada ya usajili na baada ya timu hii kuundwa, ni imani kwamba inaweza ikatuletea tija kwa vijana wa Micheweni. Micheweni oye! Michezo inajenga mwili, lakini pia kiwiliwili kwa maana ya akili, na unakuwa fiti wakati wote. Kwa hiyo niseme tuendelee kwenye michezo, na hii michezo mara nyingi inatuepusha na makundi maovu, inatuepusha na makundi ya kufuatana katika maskani mbalimbali ya madawa ya kulevya, lakini pia wizi. Na kwa upande wetu wa Pemba, wizi wa mifugo. Tuachane vijana wizi wa mifugo, tujishughulishe na michezo, na mwisho wa siku tunaweza tukapata ajira.
Mjini Wingwi safi, Chupwe wapo, wilaya Micheweni. Sasa yale maendeleo ndo akina haya, haya ni maendeleo. Lakini kwa pekee napenda sana niwashukuru wananchi wenzangu wa Maziwa Ng'ombe, mjini Wingwi, wana wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yenu makubwa mliokuja kutuonyesha. Kwa kweli binafsi nimefurahi sana, nimefarajika sana. Lakini kwa upekee vile vile tunapenda sana tumshukuru Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Shabani. Kwa kweli leo hii alikuwa aje tujumuike naye, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuepukika akaniambia kwamba niwafikishie wananchi wa Maziwa Ng'ombe pamoja na mjini Wingwi salamu zake za dhati. Lakini chengine, kama mama, kama mlezi, niseme tu ndugu zanguni, kuna mengi ambayo yanajitokeza katika maeneo yetu. Napenda niyaseme kwa ufupi tu kwa sababu watu wana hamu, wamekalia vidole gumba, wanaona wanacheleweshwa. Niseme tu kuna udhalilishaji, tupingeni udhalilishaji, tupingeni madawa ya kulevya, tupingeni wizi, tushirikiane katika suala zima la maadili. Lakini na mwisho kabisa ni utoro ambao umetukuka. Hii nasema kuna utoro mkubwa katika wilaya yetu ya Micheweni. Tujitahidini kuondoa utoro kwa pamoja, tuwahimize watoto wetu waende shuleni. Kupitia michezo hii, imani yangu tutaepukana na matendo maovu, bali tutakuwa ni watu ambao tuna maadili mema. Michezo oye! Ngware oye! Lakini kama mama na mimi nihimize pia suala zima la sensa kupitia mchezo huu wa ngware, kila mmoja awe mwalimu wa mwenzake kuhamasisha suala zima la sensa. Na niwafichulie siri tu, tumejipanga pia mchezo huu tutaucheza maeneo ya Konde, wajue wana wa Maziwa Ng'ombe tuna nini.
Hii ndio michezo ambayo kwamba wazee wetu huko nyuma walikuwa wakitumia kwa ajili ya burudani zao, hasa kipindi kile cha mavuno, lakini pia walikuwa wakitumia kwa ajili ya kujenga udugu na uhusiano. Timu ya Micheweni ikiingia Kiuyu kenda Mlindiola huko katika ukanda huo kaskazini wote. Kwa mchezo huu asili yake ni michezo ya kaskazini. Kwa hiyo michezo hii Ndiyo ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kujenga udugu na uelewano. Lakini pia mchezo huu wa ngware, mchezo huu ni mchezo ambao una nguvu sana kwa jamii. Ni mchezo ambao ukiweza kuutumia vizuri, pia wewe mwenyewe unaweza ukakulinda pale unapotokezewa ni matatizo. Kwa hiyo nakuombeni mchezo huu tuuendeleze. Lakini kubwa ambalo nataka kuambieni, michezo sasa, michezo ni ajira. Tutumie michezo hii ya asili kupatia ajira mbalimbali, lakini haiwezi kuwa hivyo kabla ya kuisajili. Nashukuru kwamba tayari mmeanza utaratibu wa kuisajili mchezo huu. Kwa hiyo nakuombeni huu utaratibu tuukamilishe ili mchezo huu tuucheze ikiwa rasmi. Mtakapousajili, sisi viongozi tutachukua hatua mbalimbali ya kuwaunganisha na wafadhili ili baadaye tuweze kuucheza vile unavyotakiwa.
Mchezo huu tulianza kuanzisha sikukuu ya sita iliyopita na viongozi ambao kwamba tuliwashirikisha kuja kutuangalizia mchezo huu jinsi gani ulivyo na kutushauri njia gani tupite ili tuweze kuufufua na kuhudumisha hatima yake uwe mchezo wa kitaifa. Kitarasimishwa kikundi hiki na kurekodiwa na kurasimishwa moja kwa moja ili kiweze kuwa cha kitaifa na uwe ni mchezo ambao kwamba utatupatia nafasi za kupata watu wasiopungua 40 mpaka 60 kwa lengo la kwenda kuchukua mazoezi nchi ya Japani. Kwa hiyo nawaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vijana wetu, mchezo tuucheze vizuri, tusiucheze kihasira, ili ipelekee wageni wetu waheshimiwa wavutike na waweze kuurasimu moja kwa moja na kuweza kupata hii neema na nafasi 60 kwa kushirikiana na balozi wa Japan kwa lengo la kwenda vijana wetu na kufanikisha.